Matumaini yangu kwamba mzima popote pale ulipo, hujambo na karibu katika awamu hii ya Upeo wa TV47 na TV47 Wikendi. Jina langu ni Elizabeth Mutuku na bila shaka haya ni baadhi ya yale tunatarajia awamu ya saa ama katika taarifa zetu.
TV47.
Kuna huenda walikuwa na scuffle kidogo penye walikuwa wanaona mpira na ikasababisha majeraha kwa kichwa chake na akaaga.
Polisi katika eneo la Kanduyi, kaunti ya Bungoma wachunguza kifo tata cha mwanafunzi wa chuo kikuu eneo hilo.
Sisi hapa tumekita kambi na hatuondoki na haturudi nyuma. Tunataka serikali ichukue hatua na itusaidie.
Kizaazaa cha shuhudiwa kaunti ya Tana River baada ya wafanyakazi kufanya ibada kulaani viongozi wa serikali ya kaunti hiyo kwa kutowalipa fidia zao miezi 6 baadaye.
Sisi kama wafugaji hatukufikiria kama kuna maisha ambayo imebaki wakati mifugo zimekwisha.
Na kilimo cha nawiri Wajir, wakazi sasa wakikumbatia kilimo cha mboga, nafaka na matunda.
Karibu popote pale ulipo. Kama nilivyosema awali, jina langu ni Elizabeth Mutuku. Kwenye meza ya lugha ishara yupo Roda Nyamai. Unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X, ukurasa wangu binafsi L_Liza. Moja kwa moja ni kwa polisi mjini Bungoma wanawazuilia vijana wawili kufuatia kifo tatanishi cha kijana mmoja ambaye alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa pili katika chuo kikuu cha Egerton. Mwenda zake Francis Papela mwenye umri wa miaka 23 alikuwa anatazamiwa kama anatazama kipute cha bara Afrika AFCON kinachoendelea nchini Ivory Coast alipokumbana na mauti yake. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Wanji Sostin ni kuwa kufikia sasa haijabainika ni nini kilichosababisha kifo chake.
Ni katika chumba hiki cha burudani ambapo Francis Pepela anadaiwa kujiburudisha na wenzake usiku wa kuamkia hii leo kabla ya kukumbana na mauti. Kulingana na familia ya mwenda zake, Francis Pepela alikuwa katika likizo refu kabla ya kukumbana na mauti na alikuwa na uhusiano mzuri na familia.
Kulingana na marafiki zake wenye walikuwa na yeye, wanasema kuna huenda walikuwa na scuffle kidogo penye walikuwa wanaona mpira na ikasababisha majeraha kwa kichwa chake na akaaga. Kijana wangu alikuwa 23 years old, nilimwambia amekuwa second year Egerton.
Mazungumzo yakatokea ambaye hawakuelewana na wenzake na wakaanza kupigana. Sasa vile walipigana hivyo, akajaribu kutoroka. Hiyo ni maelezo kutoka kwa wale ambao walikuwa naye. Sasa baada ya kutoroka hawajatuelezea sasa alikufa saa ngapi na alikuwa kitu gani kilimuua.
Wakazi wamelalamikia pakubwa ukosefu wa usalama wakitaja kuwa Kanduyi imetawaliwa na wakora, wakiwataka maafisa wa polisi kuwajibika ipasavyo.
Najua hii Kanduyi imekuwa ni soko ya watu kukufa bila kujua nani amemuua. Kuna mwingine amekufa juzi hapa hivi, ikaleta shida. Nafikiri mlisikia kuna mwingine alipatikana kwa shimo hapo. So watu wa kuua watu hapa Kanduyi naona kama wanakita mizizi.
Maafisa wa polisi wanaendeleza uchunguzi kubaini kilichojiri huku wakiwazuilia vijana wawili. Na kwingineko, hali ya huzuni imetanda katika kijiji cha Sibakala, eneo bunge la Kimilili, baada ya Ronald Wekesa mwenye umri wa miaka 54 kuuawa na nduguye Barasa Haemba mwenye umri wa miaka 46 kufuatia mzozo wa kinyumbani.
Alikuwa na kijiti. Na kijiti alikuwa anataka kuchapa mzee na mimi nikafika katikati. Sasa kwa kanyusha huyu baba yangu mwenye aliua baba huyu akatoa kisu. Ila alitoa kisu kwenda kumtunga na kisu inaanguka chini.
Huyu shemeji yangu akasema akiniona mimi nikienda kwa shamba huko kufanya kazi hataki. Anasema mchawi hawezi akapatikana kwa hii shamba eti anakuja kulima, maana anakuja huku kutuua. Sasa tarehe 18 ndiye akatokezea akakuja akasema mchawi sitaki apatikane huko chini, niko ninamuua leo hii hii hii, ama la si hivyo naua bwana yake mwenye ameweka mchawi.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.
Asante sana Wanji Sostin kwa taarifa hiyo. Na kizaazaa kimezuka katika kaunti ya Tana River baada ya wafanyakazi kufanya ibada kulaani viongozi wa serikali ya kaunti hiyo kwa madai ya kutolipa fidia yao kwa miezi 6. Wafanyikazi hao wengi wakiwa ni akina mama walifanya maandamano mjini Hola kwenye lango la afisi ya manispaa ya kaunti na kufanya tambiko la kulaani viongozi wa serikali katika kaunti hiyo kwa kile walichodai ni kunyanyaswa. Kadhalika wameitaka serikali ya kaunti hiyo kuwalipa marupurupu yao kwa huduma walizotoa miezi 6 kati ya Januari na Juni mwaka 2023.
Sisi hapa tumekita kambi na hatuondoki na haturudi nyuma.
Wanawake hawa wanaonyesha kughadhabishwa na hatua ya usimamizi wa serikali ya kaunti ya Tana River kutowalipa fidia yao. Wakazi wakilalamika ni kwa nini akina mama katika kaunti ya Tana River wananyanyaswa kazini.
Kila wakati akina mama wanapokuwa wanafanya kazi zao lazima wapate ugumu wote ule. Ndio sisi tunashangaa kwa nini serikali ya kaunti ya Tana River imeweka wapi akina mama.
Kisa na maana hawajalipwa marupurupu ya miezi 6 baada ya kupewa kandarasi ya kufanya kazi kutoka mwezi Januari hadi Juni mwaka jana.
Tulipatiwa kazi na ofisi ya municipality kutoka tarehe 1 mwezi Januari 2023 na tukatolewa mwisho wa mwezi wa 6. Tulipotolewa, Jacob aliajiri watu wengine kutoka mwezi wa 7 hadi mwezi wa 10. Jacob akalipa hao watu kutoka mwezi wa 10 hadi mwezi wa 12, wamelipwa hao wengine.
Hii ni baada ya gavana wa eneo la Tana River kuagiza kulipwa kwa wafanyikazi hawa.
Tulikwenda mkutano wa gavana, alikuwa na maandalizi ya El Nino mtoni. Gavana alitoa hotuba yake ya kusema hao wamama pesa zao walipwe. Tukakaa tukangoja, hakuna pesa tumepata mpaka wa leo.
Aidha, wamemlaumu gavana Dhadho Godhana kwa kutomchukulia hatua meneja wa manispaa hiyo Jacob Jara ambaye wanadai amechelewesha malipo yao.
Tunazidi kuumia. Tunapewa ahadi kama saa hii viongozi wanaahidi kwamba Jumanne next week ndio watakaa chini tujue kwamba hii pesa yetu tutaipata vipi. Tutakuwaje na imani na waziri kama gavana mwenyewe alitoa ahadi ambayo hajaitimiza mpaka kesho?
Wametaka serikali iingilie kati na kuhakikisha wamelipwa marupurupu yao.
Tumechoka kuvumilia. Tumenyanyaswa kwa muda mrefu, hasa hasa kwa hapa kwa kaunti ya Tana River. Ufisadi ni mwingi sana. Tunaomba serikali itafute njia ya kukomesha ufisadi.
Akina mama hao walipewa kandarasi ya kutoa huduma ambazo ni pamoja na kupanda miti, kutunza maua pamoja na majukumu mengine ya ziada waliopewa wakati huo. Vera Alberta, TV47.
Kwingineko ni kuwa mamia wamekusanyika katika ukumbi wa makumbusho wa Ofafa katika sherehe ya kumbukumbu ya miaka 30 tangu kufariki kwa aliyekuwa makamu wa rais wa kwanza wa taifa hili Mzee Jaramogi Oginga Odinga aliyezaliwa mwaka 1911 na kufariki dunia mwaka 1994. Waliohudhuria ibada hiyo ni pamoja na aliyekuwa mama wa taifa Bi Margaret Kenyatta na waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria, magavana, wasomi, miongoni mwa watu wengine mashuhuri, wote wakimtaja kama mtu aliyepigania pakubwa demokrasia, swala lililochangia pakubwa kuingia upinzani hadi kufariki kwake.
Cannot in any sense be more advanced than our teacher and master, whom I think is much more advanced in political outlook in this country than we are. We are still just in the stages of learning politics from him.
Ni sherehe ya ukumbusho iliyohudhuriwa na mamia ya waalikwa wakiwemo viongozi wa kisiasa, serikali, dini, wasomi na pia wanahabari kutoka maeneo mbalimbali ulimwenguni kusherehekea na kuenzi makamu wa rais wa kwanza wa taifa hili Mzee Jaramogi Oginga Odinga kama kumbukumbu ya miaka 30 baada ya kufariki dunia.
When I met Jaramogi and I became one of the daughters-in-law, he loved me dearly. And I used to say, so this is how those people with fathers feel.
Mzee Jaramogi Oginga Odinga alizaliwa mwaka 1911 na kufariki dunia mwaka 1994. Mzee Jaramogi anakumbukwa pakubwa katika historia ya Kenya kwa kupigania uhuru wa taifa hili kutoka kwa wakoloni kwa ushirikiano wa karibu na aliyekuwa rais wa kwanza wa taifa hili hayati Mzee Jomo Kenyatta, na baadaye kuwa makamu wa kwanza mwaka 1964 hadi mwaka 1966 kwa kipindi Cha miaka 2 kisha kutofautiana kwa sera hadi kufariki kwake, alikuwa mpinzani mkuu wa serikali.
Time I disagreed with him. I was disagreeing with Jaramogi because I was telling him, "Baba, these people have given you too much trouble. You have been in detention and you came out so emaciated and you had lost so much weight because of all the thoughts in prison. Why don't you just leave the politics alone and concentrate on your businesses so that you can revive your businesses?" But Jaramogi told me that, "My son, I have lived with you all these years, but it appears you don't know me. You don't know the real Jaramogi."
Mchango wa Jaramogi Oginga Odinga mkubwa ni pamoja na kupigania uhuru na demokrasia ya vyama vingi vya kisiasa uliofahamika pakubwa kama ukombozi wa pili uliowahusisha vijana almaarufu Young Turks katika kipindi cha miaka ya 1990, jambo pia lililochangia pakubwa kuandika kitabu chake kinachofahamika Not Yet Uhuru.
Jaramogi used to be, I honestly do not know any other politician who would be as selfless as he was, given that opportunity. Given that opportunity, even if it was me, I don't know if I would take the same decision that he took. If they called me today, Your Excellency, and said, "Sifuna, you come and be the president," I don't think I will think of anybody else. I will just say, "Leta your Bible, mimi nikule kiapo." So he was a very unique person.
Wakenya wanaposherehekea na kuenzi miaka ya shujaa hayati Jaramogi Oginga Odinga, swala la kuwepo kwa demokrasia na haki za binadamu ni swala muhimu katika historia yake. Lakini je, mambo haya mawili bado yanalindwa? Elizabeth Mutuku, TV47, Nairobi.
Na bila shaka taarifa hiyo kwa mengi zaidi ni mwendo wa saa 3. Pingamizi za Rais William Ruto kwa mtangulizi wake Uhuru Kenyatta kuhusu sera na miradi ya maendeleo zimeonekana kumgeuka, kwani Ruto ameonekana kufuata nyayo zake Uhuru Kenyatta kwa kipindi cha mwaka mmoja na miezi 4 katika uongozi. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Apollo Kamau anatuarifu kuhusu ahadi za kutochukua madeni zaidi, nyongeza ya ushuru na urejeo wa BBI kama ishara tosha kwa nini Ruto hawezi epuka kivuli chake Uhuru Kenyatta.
Katika kampeni za mwaka 2022 na hata baada ya kuchukua uongozi, Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wamemkemea Rais mstaafu Uhuru Kenyatta mara si moja kwa kuacha Kenya katika lindi la madeni.
Today the world is operating under very serious strain. There's just so much a president of a country can do today. So the limitation Ruto is facing makes his achievement pale when you compare to what Uhuru Kenyatta did. Uhuru Kenyatta had money to do these projects. You can say he overborrowed, but he had money.
What we are seeing with President Ruto is a continuity. Just the same thing Uhuru Kenyatta did when he got into office and had to continue some of the policies that President Kibaki had. Ruto has to. Because remember, the issue of taxes is the president has been very categorical. He inherited an economy that was based on debt.
We are very, very happy with the president. The president is purely implementing what we used to have as Jubilee agendas. Just look at the housing projects. That was an agenda of Jubilee. Look at the universal health care. That was an agenda of Jubilee. So how can we as a party run away from what we have been advocating?
Mwaka mmoja na miezi 4 baadaye, ukweli wa mambo hasa uchumi umeonekana kumlazimisha Rais Ruto kurejelea nyayo za mtangulizi wake. Mwezi huu wa Januari pekee, shirika la fedha duniani IMF limekubali kuipatia Kenya mkopo wa shilingi bilioni 110, pesa ambazo zitapunguza uzito wa deni la shilingi bilioni 312 la Eurobond ambalo linapaswa kulipwa kufikia mwezi Machi, hatua ambayo inapandisha deni la Kenya kwa zaidi ya shilingi trilioni 10.2, ikiwa pia ni onyo kwa Wakenya wajitayarishe kupanda kwa ushuru, kwani serikali inalenga kupata zaidi ya shilingi bilioni 800 Kama mapato ya ushuru, licha ya mapato hayo kupungua.
If you borrow beyond what you have now, there will be distress very soon. So I don't think the president can, in my own thinking, come up with any serious flagship project until the economy, global economy, stabilizes. And that's why I am saying the sooner the president knows what is open to him is politics, the better.
Na huku muungano wa Azimio ukitishia kufanya maandamano kutokana na gharama ya juu ya maisha, Rais Ruto aliyewaahidi mahasla kupunguza ushuru alipandisha ushuru wa thamani ya ziada VAT kutoka asilimia 8 ya Uhuru hadi 16. Hazina ya mafuta kusaidia kupunguza bei ya bidhaa za mafuta, vilevile ikifuata nyayo za ruzuku ya mafuta chini ya Uhuru. Mpango wa nyumba za bei nafuu na bima ya afya kwa wote NHIF, ambayo sasa ni bima ya afya ya jamii SHIF, zilikuwa mojawapo ya ajenda nne kuu za Kenyatta ambazo zimefanya rais kutofautiana na idara ya mahakama kama mtangulizi wake.
Part of the problem with the housing project is the understanding. Just pure understanding from the public of what President Ruto is trying to say or trying to do. Second, of course, there's a confusion about how that levy has been set up. These are things that the president has tried to do very much. I wish the people who are working with him, members of parliament, his own cabinet, could go a bit further into trying to explain to Kenyans exactly what he's trying to achieve.
Na huku bunge likijiandaa kurejelea vikao vyake mwezi ujao, ripoti ya kamati ya maridhiano iliyopendekeza nyadhifa za waziri mkuu na kiongozi wa upinzani vilevile inaiga mfano wa BBI licha ya rais kupinga nyadhifa hizo wakati huo. Mradi wa Huduma Namba ambao sasa unajulikana kama Maisha Namba, ubinafsishaji wa miradi mbalimbali kama vile bandari kadhaa ukipingwa vikali na kuilazimu serikali kusema rasilimali hizo haziuzwi. Apollo Kamau, TV47.
Asante sana Apollo Kamau kwa taarifa hiyo. Wakazi wa eneo la Wajir Kaskazini sasa wamekumbatia kilimo kama njia mojawapo ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga. Mwanahabari wetu Sheila Chelangat alizuru eneo hilo na kutuandalia ripoti hii kuhusu ndoto ya wenyeji, huku kilimo cha matunda, mboga na nafaka kikinawiri katika eneo hilo.
Milima hii ni ishara tosha kuwa tumewasili Korondile katika eneo bunge la Wajir Kaskazini, kaunti ya Wajir. Na kwa kawaida sehemu hii hushuhudia ukame, ila wakati huu hali ni tofauti. Rangi ya kijani kibichi imetawala. Na kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, jamii hii ambayo kwa kiasi kikubwa hutegemea ufugaji wa mifugo imelazimika kukumbatia kilimo cha nafaka, mboga na hata matunda.
Sisi kama wafugaji hatukufikiria kama kuna maisha ambayo imebaki wakati mifugo zimekwisha. Tulifikiri kama mifugo ikikwisha hata sisi binadamu tunakwisha.
Ndoto ya wengi hapa ni kujitosa katika ukulima wa mashamba makubwa, wakinuia kutumia kiteknolojia ya kisasa. Aidha, wananuia kufutilia mbali dhana kuwa sehemu hii ni kame na haiwezi kustahimili kilimo. Katika shamba hili ambalo upeo wa macho yako utamalizia milima hii ya Uhabeshi, mjarabu wa aina yake unaendelea.
This is something we used to read and maybe watch in cinemas, but today we found a live one. It was a dream, and today it is a dream that is almost realized.
Mimea hii imepandwa katika shamba hili la ekari 2000 kabla ya mvua kubwa iliyoshuhudiwa mwaka uliopita. Mvua ya El Nino iliathiri sehemu ya mazao ya shamba hili, na licha ya mvua hiyo kuharibu mimea, maji yaliyovunwa ndiyo yanatumika sasa hivi katika shamba hili. Na hii ndiyo mitambo ambayo hutumika wakati wa usambazaji wa maji shambani kabla ya unyunyizaji maji. Hata hivyo, yote hayo hayawezi kufanikishwa bila changamoto.
We were talking of El Nino a month ago, killing people and livestock. Where did the water go?
Magonjwa, wadudu, ukosefu wa maji na huduma za upanzi ndizo baadhi za changamoto ambazo zinawakabili wakulima hapa.
Lakini yale nimebaki naye ni shamba kama hii ambayo niko nayo, isipokuwa sasa sina mbegu. Wakati zinakuja sasa sina pesa ya kuenda kununua hiyo 250 ya kununua na nini sina. Sasa naona inakuwa ni shida.
Agriculture is devolved. Why is it that Wajir doesn't have a KALRO station? Suppose we would have had a KALRO station to give extension services to these people. All these people you can see were herders. They had sticks. Herding. Where are the sticks? Why are they not working with sticks today? The cows died. And you don't use a stick for maize.
Hivi karibuni wakulima hawa watakuwa na sababu ya kutabasamu, kwani huenda wakavuna takriban magunia 20,000 za mahindi katika shamba hili.
Tukianza kulima namna hii, hatutaki chakula kutoka nje Ulayani, kuongojea na kuomba hivi msaada ya chakula. Sisi tunajitosheleza sisi wenyewe.
Changamoto iliyosalia ni kuhakikisha kuwa ardhi hii ya ekari 10,000 inatumika kikamilifu katika ukulima, huku msimu mwingine ukisubiriwa. Shamba hili katika eneo la Korondile linawapa wakazi hapa tumaini kwamba sehemu hii ina uwezo wa kuzalisha chakula licha ya kujulikana kwa ukulima wa mifugo. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47, kaunti ya Wajir.
Bila shaka wanasema kuna mwanga mwisho wa masaibu ambayo yamekuwa yakiangazi katika kaunti hiyo. Ni kazi safi kutoka kwake Sheila Chelangat. Wanachama wa kamati ya bunge wanaotekeleza zoezi la kushirikisha umma kuhusu mpango wa nyumba za bei nafuu wanapania kupendekeza mabadiliko katika sheria ya mpango huo, wakitaka kila nyumba iwe na stakabadhi za kulipia ushuru kwa mamlaka ya KRA. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno, pendekezo hilo huenda likazuia ubaguzi katika umiliki wa nyumba hizo, hususan watu walio na mapato ya juu.
Ni siku ya tatu ya zoezi la kupata maoni ya Wakenya kuhusu mpango wa nyumba za bei nafuu linaloongozwa na kamati ya bunge ya mpangilio wa fedha. Katika kaunti ya Vihiga, wananchi wameibua maswali kuhusu ni kwa nini watozwe ushuru wa kuzijenga nyumba hizo na kisha baadaye tena walazimike kuzilipia kabla ya kumiliki.
What happens when mimi nimekatwa hii pesa, yet I don't want to own a unit, ama sitaki hii nyumba, lakini nimekatwa pesa kwa muda fulani. Pesa yangu ambayo nimekatwa, will it be shares so that nitakuwa napata dividend, ama pesa yangu, how will I benefit and yet nishakatwa?
There is no relationship between the levy and ownership of the house, because the housing levy is a tax. So what happens with every tax is that money is taken into the consolidated fund and is appropriated.
Baadhi ya wakazi kutoka kaunti ya Kiambu pia walikusanyika katika kanisa Katoliki la St. Francis of Assisi mjini Ruiru walipowasilisha maoni yao kuhusu mradi huo. Wengi wameibua wasiwasi kufuatia mradi huo wa nyumba za bei nafuu, wakisema kuwa wanahofia huenda nyumba hizo zitamilikiwa na matajiri pekee.
Tafadhali serikali ya UDA isiturudishe mahali tulitoka, ya kwamba tunadanganywa vitu ni zetu, lakini ikifika katika hali ya kugawa tunapata nyinyi ndio mnachukua nafasi ya kwanza.
Nyumba msianze kutuwekea kizungu nyingi. Wacha ikuwe rahisi, tuambiwe unastahili ulipe kiasi fulani na uchukue nyumba.
Haya, kama ni Nairobi, si tulikuwa Nairobi juzi? Sisi tulibebwa na mawheelbarrow tukisema tunataka nyumba yetu. Nyumba yetu ama namna gani? Na hiyo nyumba tunaihitaji zaidi.
Nataka kununua hii nyumba, lazima kwanza you can pay. If you have the full money you can pay, but if you don't have the full money unaweza weka 10%. Sasa hii 10% inawekwa kwa platform inaitwa Boma Yetu. How secure is this platform? Kwa sababu it's an online platform.
Wenye ulemavu pia wamewasilisha malalamishi yao wakisema kuwa miundo msingi wa nyumba hizi haziwafaidi, huku wakitaka kuwa na mshirikishi katika bodi hiyo ya kuangazia mradi huo wa nyumba za bei nafuu.
For example, if maybe we have 1,000 houses and maybe our community will meet. So my request is if maybe we can have 5% Reserved for persons with disabilities.
Kamati hiyo ya bunge ilianzisha zoezi la kushirikisha umma mnamo tarehe 17 mwezi wa Januari na wanapania kuzuru kaunti 19 kabla ya kuwasilisha ripoti bungeni mwezi wa Februari. Wanachama wa kamati hiyo wanapendekeza shughuli ya kugawa nyumba hizo ianishwe na nambari za KRA maarufu PIN kuhakikisha kila Mkenya anapata nyumba hizo. Elizabeth Atieno, TV47.
Bila shaka ni matumaini yetu kwamba mpango huo utawasaidia Wakenya zaidi. Baadhi ya familia kutoka eneo la Miritini, eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa, sasa wamelazimika kubomoa nyumba zao kutokana na nafasi kwa ukarabati wa reli ya zamani kabla ya ubomozi rasmi kufanywa na kufanyika na serikali. Waathiriwa hao wakilalamikia pakubwa kulaghaiwa na tume ya ardhi, wakisema kuwa fidia waliopata ni ya kimwongo ama ni mwongo wa chini mno, huku wakitakiwa kuhama haraka iwezekanavyo.
Ni katika harakati ya kujaribu kuokoa mali ya thamani kama vile mawe, dirisha, mabati hata na milango, kwani chelewa chelewa itazalisha hasara kubwa iwapo serikali itatuma tinga za kufanya ubomozi eneo hili.
Ile ni investment ya mtu alikuwa ashaiweka katika akili yake. Yajua nina kiwanja changu mahali fulani, kuna siku nitakwenda nitajenga nitakapopata nafasi. Leo kiwanja kile kichukuliwe na mtu asilipwe.
Familia hizi ambazo zimeishi hapa miaka mingi bila kutatizwa zimetakiwa kuhama na kusalimisha ardhi hiyo kwa mradi wa ukarabati wa reli ya zamani inayoendeshwa na idara ya uchukuzi, ambapo reli hiyo itajengwa kutoka kituo cha SGR cha Miritini hadi katikati mwa jiji la Mombasa ili kutumiwa na abiria wa SGR wanaotazamia kufika jijini. Isitoshe, idara ya uchukuzi itajenga vituo vingine vinne kando ya njia ya reli hiyo kurahisisha usafiri.
Sisi hatupingi mradi, sisi tunapendelea sana mradi, ila dhulma tunaona iko mbele yetu na inatuangazia macho, na ni kwamba wanapatiwa pesa ya development kama ni nyumba, kama ni mti, lakini pesa ya ardhi kwenye award letter imeandikwa 00.
Shilingi bilioni 1.1 za fidia ndizo zilizotolewa na serikali, ila kwa sasa mchakato wa kuwafidia waathiriwa umekabiliwa na utata.
Hiyo pesa tuliopewa ni kidogo, haifai hata kununua kiwanja. Sasa sisi tutakwenda jenga wapi?
Hebu tuache mambo ya corruption. Hapa nasema ni corruption ndio inatawala nyoyo zetu. Alafu tunapelekana na watu mbio waondoe nyumba zao haraka haraka. Waende wapi na kabla mjatulipa ardhi?
Wana madai kwamba gharama ya ardhi yao haikuhesabiwa na kuwa pesa walizopewa ni za kuendeleza ujenzi kwingine, swala ambalo limewaacha katika njia panda, kuona kwamba gharama ya ardhi na ujenzi imepanda na pesa walizopata haziwezi kutosheleza mahitaji hayo.
Naenda kujenga nini? Sinaenda kukodisha ndio nianze maisha mengine ya kukodisha, na nilikuwa nimeingia kwangu. Hii kitu imeniuma roho.
Bati yenyewe itakuwa imepanda. Chuma yenyewe tunanunua na 14. Uwanja ukienda kutafuta kwa sababu umetoka kwa mradi wa reli, unaambiwa milioni 1 kununua kiwanja. Hiyo milioni 1 hujapewa.
Wameitaka serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuingilia kati na kuwapa fidia inayolingana na gharama ya kuhama makazi yao. Paul Munio, TV47, Mombasa.
Hii nyumba, hebu niondolee hii nyumba.
Namna hizi ni habari za michezo na TV47. Kumbuka Radio 47 kwa ushirikiano na Jambo Jets inakupa nafasi ya kufurahia all expenses paid trip kwenda kujienjoy kwenye beach party ya nguvu zaidi Mombasa Beach Hotel. Tuma jina Flight 47 kwa 24550 24550 upate nafasi ya kujishindia tiketi ya moja kwa moja kwenda sherehe. Kumbuka siku zote sheria na masharti kuzingatiwa. Moja kwa moja ni kuwa Gor Mahia walichambanga Tusker, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka nchini. Gor Mahia wakicharazwa Tusker FC bao 1-0.